Alikuwa ametufungulia dimba, anauliza kuhusu Inuka Index Fund inaanza March, ila repurchase inaonekana ni November. Je, kipindi chote mtu anavyonunua mpaka Novemba pesa yake inakuwa haina ongezeko lolote? Sijui kama ana ama sijui kama swali unalielewa hapo, Mr. Fortes.
Nimemuelewa hapa naongelea hii fund ambayo tulikuwa tumeplan kutoka kwenye ile offer document tulikuwa tumeindicate kwamba inatakiwa ianze tarehe 3 Machi ambayo ni Jumatatu inayokuja, lakini kwa taratibu ambavyo zipo hatutaweza kuanza hiyo tarehe 3 Machi. Lakini hata hivyo, kwa jinsi alivyouliza swali ni kwamba hicho kipindi ambacho ni kati ya Machi mpaka Novemba ambacho kinaitwa lock-in period ni kwamba tunaruhusiwa tu kupokea pesa, ila mtu hawezi kuripurchase. Maana yake kwamba hawezi kutoka, isipokuwa uwekezaji unakuwa unaendelea. Kwa wale walionunua mwanzoni na wale wanaoendelea kuwekeza, uwekezaji wao unakuwa unaongezeka thamani. Ni kama sasa hivi ambavyo unavyoona ambao wamewekeza kwenye Inuka Money Market, ile net asset value unakuta inakuwa inaongezeka. Walinunua kipande kwa shilingi 100, lakini sasa hivi kiko karibu shilingi 104 nukta something. Kwa hiyo kipindi chote hicho hawezi kununua vipande, lakini zile pesa walizoziweka zinakuwa zinaendelea kuwekezwa, zinakuwa zinaongezeka. Labda Martin kama ana swali zaidi hapo anaweza akaongezea, lakini huo ndio utaratibu.
Sawa sawa.